Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji Dodoma, Dodoma Media College, kinakutangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Machi 2 mwaka huu katika kozi ya Journalism and Mass Communication kwa ngazi ya certificate na diploma. Kwa ngazi ya certificate, mwombaji awe amemaliza kidato cha 4 na awe na angalau D4, na kwa level ya diploma mwombaji anatakiwa awe amemaliza kidato cha 6 na awe na cheti chochote kutoka chuo kilichosajiliwa na NACTE. Vile vile chuo kinatoa kozi fupifupi za TV na radio broadcasting. Pia kinatoa kozi ya TV production, graphic and design, kozi ya UDJ na computer course. Chuo kinapatikana Dodoma, roundabout ya Bahirodi, Dodoma Media College. Media for Development. Piga simu namba.
Tumekutana tena ikiwa ni siku nyingine, Jumatatu nzuri ya tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2020. Ndio hivyo tumeanza tena mwezi wa pili ikiwa ni tarehe ya kwanza ya mwezi hapa wa pili. Karibu tuweze kukujuza na kutazama yale ambayo yaweza kujiri katika vichwa vya habari vya magazeti ambayo tumekuja hapa kibandani kwa ajili ya kuweza kutazama kwa ujuu na kwa undani vichwa vyake vya habari vya magazeti ambayo yako hapa siku ya leo ya Jumatatu. Jina langu naitwa Emmanuel Charles, ambaye yuko nyuma ya kamera anaitwa Director Kevin Kimonga. Karibu sasa tujue yapi ambayo atakuwa ameandikwa katika vichwa vingi vya habari vya magazeti ambayo yako hapa siku ya leo. Nianze kutazama vichwa vya habari vya haya magazeti ambayo yako hapa siku ya leo, na hapa nalo gazeti la Mwananchi Jumatatu Februari 1, 2021 leo limeandika tahadhari za viongozi wa dini za tikisa ibada, Askofu Bagonza atuma ujumbe mzito kwa waumini. Habari hii utakuta katika ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine hapa imeandikwa Magufuli awaweka madisi mtegoni, vifo vya mawakili 10 ndani ya miezi miwili. Habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine ambayo imeweza kupewa uzito hapa katika gazeti hili imeandika Maalim Seif akiri kuugua corona. Habari katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine hapa ambayo iko hapa imeweza kuandikwa na kupewa uzito, imeandika jela maisha kwa kunaswa na bangi ya shilingi 400,000. Habari utaikuta katika ukurasa wa 3 na gazeti hili la Mwananchi leo Jumatatu imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Habari nyingine inasema haya ndiyo madhara ya kutomaliza dozi ya dawa. Habari katika ukurasa wa 3 na gazeti hili la Mwananchi utakuta imeweza kuandikwa kwa undani kabisa. Carlos the Jack Guide aliyetingisha dunia vilivyo, habari katika ukurasa wa 5. Ni simulizi ambayo utakuta ndani ya gazeti la Mwananchi. Lakini Dr. Basi atoa kauli kuhusu kujifungia maendeleo miradi mikubwa, habari katika ukurasa wa 2 na gazeti la Mwananchi limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo siku hapa ya leo. Gazeti nyingine ambalo niko nalo hapa, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa lenyewe limeandika JPM awatangazia utumbuaji madc, lakini madhila yanayokumba wagonjwa hospitalini, habari katika ukurasa wa 4 ikiwa ni ripoti maalum hiyo. Lakini nyingine imeandikwa hapa Maalim Seif ni mgonjwa, yasema ACT Wazalendo, habari utakuta katika ukurasa wa 3. Baba adaiwa kunajisi mwanawe wa miaka 3, habari katika ukurasa wa 5. EPZ yapewa maagizo ujenzi wa viwanda, habari katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Serikali yasisitiza hadhari dhidi ya corona, habari katika ukurasa wa 2. Wanafunzi 27 wapigwa na radi wakisoma darasani, habari utakuta katika ukurasa wa 3 ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari ya michezo imeandikwa hapa Fiston wa Yanga atajwa Simba, habari katika ukurasa wa 23 na gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti lingine ambalo niko nalo hapa ni gazeti la Fahari Yetu Kimbilio la Wananchi, limeandika JPM awataka viongozi kutatua kero za wananchi. Wizara ya Afya yaokoa shilingi milioni 389, habari katika ukurasa wa 5. Dr. Basi aeleza misimamo thabiti ya JPM ilivyoiheshimisha nchi kimataifa, habari katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Fahari Yetu Kimbilio la Wananchi. Dr. Mabula awabana watendaji sekta ya ardhi, habari katika ukurasa wa 5. Rais Faransa atilia shaka chanjo ya corona, habari katika ukurasa wa 3 na gazeti hili la Fahari Yetu. UVCCM watakiwa kuwa walinzi wa mali za umma, habari katika ukurasa wa 5. CRB yataka zabuni kutumia TANEPS kuomba zabuni, habari katika ukurasa wa 6. Ucheleweshaji wa haki kurudisha nyuma maendeleo ya watu na taifa, habari katika ukurasa wa 15 na gazeti la Fahari Yetu Kimbilio la Wananchi. Gazeti la Zanzibar Leo lenyewe hapa limeandika Dr. Mwinyi asema tutaendelea kuandamana Kuandama mafisadi wapongezwa na CCM wilaya ya Kusini, habari katika ukurasa wa pili. Wataalamu msaidieni changamoto ya saratani, amesema hivyo Hemedi, habari katika ukurasa wa pili. Mama amua mtoto wake mchanga baada ya kumlalia, habari katika ukurasa wa 20. Kasi amrejesha madarakani rais wa CAF, habari katika ukurasa wa 23. Ikiwa ni michezo hiyo, tuirudishe zenji ya akhiri zamani, habari katika ukurasa wa 12 ndani ya gazeti hili la Zanzibar Leo limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Gazeti la Tanzanite Fahari ya Tanzania lenyewe hapa limeandika Magufuli amrejeshea kiwanja bibi wa miaka 90, Askofu Mkuu Katoliki Tabora amuunga mkono JPM kuhusu corona, Rais Macron atilia shaka chanjo ya corona, habari katika ukurasa wa 9. Serikali yaokoa milioni 389 ujenzi jengo la dharura, habari katika gazeti hili ya Tanzania Fahari ya Tanzania. Naibu Waziri Mabula awataka watendaji ardhi kuongeza kasi. Waziri Ndaki awataka wafugaji kufuga kisasa, habari katika ukurasa wa 6. Uwezo ufahamu wa soka kumbeba nkamia Simba, habari katika ukurasa wa 24 ndani ya gazeti hili la Tanzania Fahari ya Tanzania limeweza kuandika undani wa taarifa zote hizo. Gazeti la Jiji lenye hapa limeweza kuandika habari kubwa, mgogoro wa ardhi wa mchefua JPM, atoa maagizo kwa RC Singida, viongozi Manyoni, akerwa tatizo la maji Bahi, ataka ufumbuzi haraka, habari katika ukurasa wa 3 na gazeti hili la Jiji. Shamte amkabili Maalim Seif asema, amesema vipi? Habari utakuta katika ukurasa wa pili na gazeti hili la Jiji. Sauti mpya kwa Tanzania mpya, Dr. Basi ahadi za Magufuli kutimizwa. Lakini habari ya michezo, Mangungu nipeni nafasi nijenge Simba, masuala ya kugombea nafasi ya mwenyekiti katika klabu ya Simba. Lakini Tadea waibuka na sakata la Mdee Chadema, habari katika ukurasa wa pili la Jiji. Media ng'ara tuzo za TAKUKURU, habari hii utakuta na gazeti hili la Jiji. Sauti mpya kwa Tanzania mpya nimeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Na nikiendelea kutazama vichwa vya habari vya magazeti haya, nalo gazeti Jamvi la Habari leo Jumatatu limeandika bibi wa miaka 90 arudishiwa ardhi yake, kazi inaendelea na JPM. Serikali yaokoa milioni 304 ujenzi wa jengo la dharura Tabora, habari katika ukurasa wa 5. TAKUKURU inayotembea yaanza kusikiliza wananchi vijijini, habari katika ukurasa wa 8 na gazeti la Jamvi la Habari. Kazi inaendelea na inaonekana ikifanyika, habari katika ukurasa wa 6. Michezo kimataifa, Cameroon na Mali zatinga nusu fainali CHAN, Kongo zote nje, habari katika ukurasa wa 22. Utaweza kuta undani wa taarifa hizo zimeweza kuandikwa hapo. Na huku nigeukie sasa gazeti la Uhuru ukweli daima, lenyewe hapa limeweza kuandika Dr. Magufuli ang'ara Afrika, habari katika ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine imeandika Dr. Basi anika mafanikio tele ya kidiplomasia, utekelezaji miradi mikubwa ndani ya nchi. Baba mbaroni kwa kumnajisi mwanawe wa miaka 3, habari katika ukurasa wa 3. Ampa furaha kikongwe aliyeporwa ardhi yake, habari katika ukurasa wa pili. Ni kuhusiana na Dr. John Pombe Magufuli. Mchinjaji mkuu Shinyanga matatani kuruhusu ng'ombe vibudu kuchinjwa, habari hii ndani ya gazeti la Uhuru ukweli daima. CCM ilivyomsaidia mwanamke mjasiriamali kupata haki yake. Simba yatoa ubingwa wa Super Cup, habari hii ndani ya gazeti hili la Uhuru ukweli daima utaweza kukuta limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Sasa nigeukie magazeti ambayo yameweza kuandika habari za michezo pamoja na burudani, na hapa kwa uchache wake nalo gazeti la Champion lenye hapa habari kubwa limeweza kuandika This is Simba. Habari picha inaonyesha hapa wachezaji wa Simba wakiwa wanashangilia mara baada ya kutoa ubingwa wa Simba Super Cup hapo jana. Lakini yabeba kombe mbele ya TP Mazembe, yatangaza hali ya hatari CAF. Zuchu Tundamani wapiga show ya kufa mtu. Fiston asema imekuja Yanga kuwapa furaha. Gomez amvaa Morrison Simba Sports Club. Striker Mazembe yule chama ni mtu na nusu. Habari ndani ya gazeti hili la Champion leo Jumatatu utaweza kutazama undani wa taarifa hiyo, michezo na burudani katika gazeti la Champion. Yanga yamfuata hotelini usiku kiungo aliyeletwa na Simba. Habari hii utaikuta ndani ya gazeti hili la Champion leo Jumatatu limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Klopp Man City bingwa ameweza kusema hivyo ndani ya gazeti hili, utaweza kuta taarifa hiyo imeweza kuandikwa ndani ya gazeti hili la Champion. Gazeti la Mwanaspoti lenyewe hapa limeandika kwa huyu Gomez aisee, mjipange, awagomea TP Mazembe Bwalya Luis Wangara dua Fiston aanza na 4 Yanga Kaze amtafutia 2 Fasta Atesti na Saido.
Ramos anaitaka Man United, Mplevy ampiga tough class. Habari katika ukurasa wa 19. Ni masuala ya ndondi hayo na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo pamoja na burudani. Lakini ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani imeandika wanaharibu, bosi la liga ashusha lawama kwa Man United, Liverpool. Habari hii ndani ya gazeti la Mwanaspoti utaweza kukuta undani wa taarifa zote hizo ambazo nimekusomea hapo. Gazeti la Msimbazi lenyewe hapa leo Jumatatu limeandika sio saizi yetu, 0-0, Simba bingwa wa kwanza Simba Super Cup ya washukuru mashabiki kwa kujaza uwanja. Jembe na Mazembe laingia laini, Manara ampa medali yake Simba, mashabiki wa Afrika Simba Super Cup. Habari ndani ya gazeti la Msimbazi. Onyango afanya balaa, mzungu ampigia saluti, Nixon wewe utaua. Habari hii ndani ya gazeti hili la Msimbazi. Mchezaji bora wa michuano ya Simba Super Cup ni Rally Bwalya akiwa na tuzo yake kama ambavyo picha inaonekana hapa, na hapa kuna picha ambayo inaonyesha uongozi pamoja na wachezaji wa Simba wakiwa na furaha na shangwe wakati wa kushangilia kombe hilo la Simba Super Cup baada ya kuweza kulitwaa hapo siku ya jana. Kurasa wa nyuma gazeti la Msimbazi imeandika Lingard atua rasmi West Ham, lakini atatisha mkwanja atakaokinga Messi Baka ni hatari tupu, kumbe Juve hawana mpango na mabao ya Ronaldo. Habari hii ndani ya gazeti la Msimbazi ukurasa wa nyuma leo Jumatatu ya Februari 1 mwaka wa 2021. Tumekwisha kuhitimisha kutazama vichwa vya habari vya magazeti ambayo yameweza kuandikwa siku ya leo, ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2021. Tumeweza kutazama kwa uzuri kabisa na tumeweza kujua yale ambayo yameweza kuandikwa katika vichwa hivi vya habari vya magazeti ndani ya Kibandani hapa hapa Uhondo TV. Na hapa ni Kibandani na hii ni Uhondo TV. Nikukumbushe tu kuwa usisahau kuwa karibu nasi kwa kusubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa pamoja nasi kwa taarifa mbalimbali, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare, utakuwa umefanya vyema zaidi. Jina langu naitwa Emmanuel Charles, ambaye ameweza kusimama nyuma ya kamera anaitwa Director Kevin Kimonga. Tukutane tena wakati mwingine kuweza kujua yapi ambayo itakuwa imeandikwa ndani ya vichwa hivi vya habari vya magazeti ndani ya Kibandani ya Uhondo TV. Lakini tukutane kwa taarifa nyingine zaidi ambazo zitakuwa zinaendelea kujiri hapa hapa Uhondo TV.
Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji Dodoma, Dodoma Media College, kinakutangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Machi 2 mwaka huu katika kozi ya Journalism and Mass Communication kwa ngazi ya certificate na diploma. Kwa ngazi ya certificate, mwombaji awe amemaliza kidato cha 4 na awe na angalau D4, na kwa level ya diploma muombaji anatakiwa awe amemaliza kidato cha 6 na awe na cheti chochote kutoka chuo kilichosajiliwa na NACTE. Vile vile chuo kinatoa kozi fupifupi za TV na radio broadcasting. Pia kinatoa kozi ya TV production, graphic and design, kozi ya UDJ na computer course. Chuo kinapatikana Dodoma, roundabout ya Bahirodi, Dodoma Media College. Media for Development. Piga simu namba.